Wananchi wote wa jiji la Dodoma wenye migogoro, matatizo ya ardhi ambayo hayajasuluhishwa, hayajapata mwafaka, wanakaribishwa kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention, barabara ya kwenda Chuo Kikuu cha Dodoma, karibu na jengo la Hazina, kuanzia saa 1 asubuhi. Timu ya wataalamu wetu wote wa Wizara ya Ardhi, Ofisi ya Ardhi, lakini jiji, mkoa itakuwepo pale kwa ajili ya kusikiliza kero za ardhi, kuzisajili na zile zinazowezekana kutatulika. Tunasajili ili kesho zoezi tunalolifanya, ikitokea sisi hatupo, ukaja uongozi mwingine, akija mtu akisema mimi naitwa fulani, natokea kata fulani, kwenye mfumo ataonekana kwamba jambo lake lilisikilizwa na utatuzi wake ulikuwa ni 1, 2, 3. Kwa sababu pia uzoefu unaonyesha wananchi wetu, anapokuja kiongozi mpya, hata yale ambayo mtangulizi aliyatatua yanaonekana kuwa mambo mapya. Lakini tungetamani na sisi jiji letu liweze kufanana na majiji mengine duniani ambayo pia migogoro ya ardhi haipo. Tunaangalia angalia kwenye vyombo vya habari kuona mgogoro wa ardhi pale Tokyo huioni, London pale Central London huoni, Dubai huoni. Sasa huenda wenzetu ardhi inamilikiwa na serikali, pengine ndio maana wana control kujenga na nini. Pengine sisi ambao tunamiliki wananchi tunajenga, pengine kwa sababu hizo. Lakini pia zipo nchi ambazo wana majiji kwenye mfumo wa umiliki wa ardhi kama wa kwetu, lakini tatizo hili halipo. Kwa hiyo tunataka tu digitalize swala la ardhi kwenye jiji na baadaye kwenye mkoa mzima. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wananchi wa mawilayani watajiuliza, je, kwetu Mpwapwa, Kongwa, Chemba, Kondoa, Chamwino, Bahi, tutakapomaliza jiji tutaenda kwenye maeneo ya wilaya zetu. Tunataka tuwe na mkoa wa makao makuu ya nchi ambao hauna migogoro ya wananchi na ardhi yao, mara ambako viongozi wetu watakuwa na amani ya kufanya shughuli za maendeleo badala ya wananchi kujitokeza na kuonyesha namna ambavyo pengine hawajatendewa haki au hawajatendeana haki kwenye umiliki wa ardhi. Kwa mashauri yote yanayohusu mambo ya ardhi pale yatasikilizwa Jakaya Convention, na watu wote hapa jiji la Dodoma kwenye zile siku tatu wanakaribishwa sana. Tumechagua ukumbi wa Jakaya Convention kwa sababu ukumbi ule unachukua watu zaidi ya 3,000. Lakini kwa sababu ya tatizo tulilonalo la huu ugonjwa wa upepo COVID, tutaona namna kwa tunaingiza watu kulingana na uhitaji wa ukumbi, ku maintain social distance, lakini at least zile tahadhari zote za kiafya tutazizingatia kwenye ukumbi. Lakini mahala ambako pia wananchi hata sema nimekaa juani sana, tunachoomba wananchi wetu aje na nyaraka zake zote, awe mkweli, azungumze jambo la ukweli, na kama ni familia basi aje mtu na wanafamilia kwamba hili jambo ni la kifamilia. Asije mtu leo kesho akaja mwenyewe asema hapana, yule mtoto wa mjomba wetu sio kweli, kwenye mirathi hayumo. Kwa matarajio yetu ni kwamba nyaraka zije, na sisi kama ofisi na wataalamu wetu wote watatoa ushirikiano mkubwa wa kuweza kusikiliza, na sisi viongozi tutakuwepo. Tutakuwepo viongozi kwa namna moja, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, tutakuwa tuwashiriki kuangalia kwamba hiyo zoezi inaenda vizuri. Mheshimiwa Waziri, hayo niliona ni yale ambayo ni ya kwangu. Nimejitahidi kuzungumza yale ambayo yanatuhusu sisi, lakini nikukaribishe sana uweze kuzungumza na kutoa maelekezo kwa sisi viongozi wenzako kwenye ngazi ya mkoa. Tunaamini kwamba maelekezo yanaweza yakakava sisi kama mkoa, lakini pia ikawa ni faida kwenye maeneo mengine ya nchi ambako utaona kwamba maelekezo yako yanaweza yakakava kwa upana gani. Lakini sisi tukuhakikishie kwamba tunashukuru kwa heshima uliotupa, na ikitokea ukapata nafasi wakati hizo zoezi linaendelea, tutakukaribisha uweze kuja kuobserve.
Na hata kutembelea na hata kuweza kutupa ushauri kwamba tunakoenda unaona pengine siku ya kwanza ya pili tutakupa pia zile feedback na uweze kuguide vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nakukaribisha uzungumze, na baada ya hapo tutapata nafasi pia ya viongozi wa chama baada ya wewe Mheshimiwa Waziri kuwa umeshatoa.